Matiang'i, the only one, the incoming Simba wa Kenya. Mimi nasikia wengine mnauza mwingine, haina shida, wacha tuuze wote, mwenye wa Kenya watanunua ni huyo
Lakini Ruto da.
Ruto tawe.
Yawa.
Mimi kama Mkisii nimekuja hapa leo na information kuwa Mheshimiwa mtarajiwa Matiang'i sasa officially ile kazi ambayo mlimtuma aende USA aachane nayo arudi Kenya ili aokoe Kenya, sasa ameiwacha officially. Sasa yu njiani anakuja kuokoa Kenya. Mimi nataka niambie wa Kenya, kuweni na imani, msikufe roho. Mheshimiwa Matiang'i anakuja apeleke hii Kenya mbele. Ndio mimi nataka niwaambie Wakenya wenzangu, bila kusema mambo ya ukabila, tusichague viongozi sababu ya ukabila. Tuchague kiongozi ambaye anaweza badilisha hii nchi. Mimi nataka niongee na ndugu zetu ambao wanatudharau. Tuacheni hiyo. Sisi tunaomba raundi hii mkubali tu msimame na Matiang'i. Matiang'i najua akikuja hawezi simama peke yake. Kuna viongozi wengine ambao atashirikiana na wao kama huyu George Natembeya.
Kabisa.
Mimi najua hawa wawili mmoja wao ndiye atapeperusha bendera ya Kenya.
Kabisa, kabisa.
Mimi nataka niambie wa Kenya, Dr.
Kabisa.
Matiang'i na George Natembeya, hiyo ni sure bet.
Kabisa.
Hiyo huwezi anguka hapo.
Huwezi.
Mimi nataka akikuja tu apatane na Natembeya, waagree ni nani atapeperusha hii bendera ya Kenya, na ye mwenye atachaguliwa, sisi huyo ndio tutasupport.
Yes. Kabisa, Matiang'i anatembea. Kabisa.
Na mimi nataka ni promise wa Kenya, Matiang'i atakapofika Kenya, rally ya kwanza Kisumu.
Kabisa.
Hey, tumedeclare war sasa.
We are ready.
Tunaenda mahali Ruto ametoka, hapo ndio tunaingia.
Bumper to bumper.
Rally ya pili Homa Bay.
Kabisa.
Matiang'i anaenda Homa Bay. Mahali Ruto amekaa stadium, sisi ndio tunaenda kukusanya Wajaluo wote na Wakisii tunaweka Homa Bay. Matiang'i anahudhuria hapo na tunatoka tunaenda.
Kabisa.
Ya pili, nimeona Ruto ameita watu wa Siaya. Sisi pia na Matiang'i tunaenda kuita watu wa Siaya.
Kabisa.
Tuongee na wao.
Kabisa.
Ruto akiita wao, sisi na Matiang'i tunaita hao.
Kabisa.
Tukisema tukitoka hapo tunaenda Migori. Saa hii tunaenda pia sisi bedroom ya Ruto ni Luo Nyanza.
Kabisa. Kabisa.
Tutaona ni nani atachukua kura za Luo Nyanza. Sisi wa Kisii na Ruto. Sasa ndugu zangu kutoka Nyanza, Matiang'i is coming. Na rally yetu ya kwanza ni Kisumu, ya pili Homa Bay, ya tatu Siaya.
Kabisa. Homa Bay. Migori.
Tumalizie hapo tuone huyu Ruto ataenda wapi.
Bas. Thank you.
Thank you very much.
Asante sana Mr. Speaker, kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Mimi nasema hivi. Nimeshangaa sana leo kuona watu wa Kakamega ametoa Mama Yesu. Mliona wamesema Mama Yesu inatoka Kakamega. Ya pili, Mr. Speaker, hii bado niko tu juu ya mada, niko juu ya mada. Nimepatana na mrembo mwingine pale pale, unaona pale? Mrembo analia bwana yake ana cheat. Hawa. Yes. So, Busia, asante. Mama Yesu anatoka Busia, asante. Nimeona mrembo mwingine hapa, nimepatana na mrembo ananiambia Kamau, bwana yangu ana cheat. Wewe unalia bwana yako ana cheat na wewe unakaa kwa nyumba unaletewa chakula. Hawa. Unakaa kwa nyumba unaletewa chakula, unasema bwana yako ana cheat. Kwani hujui wanaume wana cheat hadi mademu yuko na Prado? Wewe hauna kitu, unalia bwana yako ana cheat. Na kuna wenye wako na magari, bwana yako ana date wenye wako na magari na bwana ana cheat kwa wenye wako na magari. Wewe uko hapa Jacaranda, unatembea bwana yako ana cheat, badala uvumilie we mama, uletewe mali. Ukule we upike. Unalia hapo bwana yako ana cheat. Mr.
Yawa.
Speaker, mimi naenda kwa mada direct. Nimeona sisi kama Wajaluo, hacha niseme hivyo leo, maendeleo inaenda Nyanza. Tunaona pale watu wa Siaya na waheshimu sana. Watu wa Siaya tunawaheshimu. Number 1, nyinyi mmesoma, watu wa Siaya graduates wanatoka Siaya. Ma PhDs, kila kitu, yani wasomi wote. Wasanii wa Ohangla wakina Prince Indah wanatoka Siaya. Siaya wameendelea in terms of education. Lakini pia ukitaka nyumba za nyasi Siaya kila kitu, Siaya imebeba kila kitu.
Siaya.
So tunaambia hivi, jana nilisema hii kitu.
Yawa.
Wewe kama wewe ni mtu wa Migori unasema Ruto 10 bila break, hauna akili. Wakati siasa walikuwa wanapeana, wewe nyinyi mmepewa nini?
Hakuna.
Watu wa Migori wamepewa nini?
Hakuna.
Wewe ni Mjaluo unasema 10 bila break, hamjapewa CS, hamjapewa kila kitu. Hata hizi manyumba zimejengwa Migori.
Hakuna.
Hata nyumba yenyewe hakuna nyumba Migori. Unapata Mjaluo wa Migori anasema 10 bila break.
Pigwe.
10 bila break, wewe unatumia akili gani?
Ni nini wamewekea huko? Eri watu wa Kisumu wako na manyumba.
Ni ukweli.
Tunasema Kisumu kuna nyumba. Homa Bay wanaona stadium.
Siaya PS.
Siaya wanaona PS. Na hata PS hakuna kitu wanafanya.
Hawa.
Unapata mtu wa Siaya Umoja anasema hadi kuna stima hadi ndani ya mahindi. Ndani ya mahindi unaweka stima.
Watu wa Migori unamwambia
Tunasema hivi, watu wa Migori, watu wa Siaya, hakuna development yoyote ishakuja kwenu.
Yes.
So, tunasema sisi tuko opposition hii Jacaranda. Na mimi nitazidi kuko opposition. Jana tuliona Orengo alipatana na Ruto. Orengo alipatana na Ruto. Juu Siaya iko chini na Siaya iko nyuma. Ruto alimdanganya sisi kama watu wa Siaya nitaleta development. Orengo, usibali kuenda kwa serikali kama bado hujaona development. Usikubali kuingia kwa serikali kama development yenyewe bado hujaona. Ndio maana tunasema hivi. Hata sisi kama vijana wa Jacaranda hapa, almost nyinyi wote hamna kazi. Nyinyi wote hapa hamna kazi. Mnasema 10 bila break na hauna kazi, hauna bibi, hauna kitu yoyote. Wewe ukiona kupata dem, maybe hii ya Ongora kwenda na kwa dem analala kesho asubuhi anaenda kwao. Dem anakuja kulala kwako kama shakula sapa. Hauna kazi, ona sasa kama wewe uko na kazi. Hauna kazi na una support serikali.
Hatuna kazi serikali.
Una support serikali, hauna kazi. Wewe vijana wa Jacaranda, mimi nikipata hapa mwenye na support serikali kama wakina Mosi, hauna kazi, hauna kitu yoyote, una support serikali. Viboko.
Hawa.
Viboko. Hakuna wenye Gaucho anawaita hapa. Gaucho anawaita hapa, anawapea sisi 5,000 5 5 5, alafu anasema ati mimi sasa mimi ni mtu wa serikali. 5,000 inakusaidia nini? Kama hata nyumba unaishi huwezi lipa 5,000. Alafu unaita unapigwa picha na wewe 5,000. Hauna kitu yoyote wewe kijana. Ukikupata tena kama una support serikali. Kesho hutawahi ongea hapa. Rudi opposition. Uko opposition ama serikali? Uko opposition kama serikali?
Opposition.
Opposition. Tumeanza kubadilisha watu by force. Opposition. Opposition. Serikali opposition.
Opposition.
Hapa Jacaranda sasa tunataka opposition tu. Kama wewe ni serikali, ende huko. Asante sana Mr. Speaker.
Kidogo tu ni change betri engineer.
Awaje usangwenya.
Nisaidie.
Wakikuyu uko na usangwenya ya namba.
Kidogo ni change battery engineer.
Nani? Huyu jamaa mandevu ako wapi?
Mandevu ni nani?
Hebu nishikie.
Hapa watu wako na ndevu, mimi ndio
Toa hiyo minyororo kwa
unaita mandevu, mimi nashtuka.
Kidogo engineer nibadilishe battery.
Wewe bwana utapata iji bwana.
Wewe endelea tu. Wewe si connect na stima ya juu.
Hii ni mainstream, lazima engineer ngoja.
Ala, sikujua.
Hii ni branch ya Citizen. Haya, tuendelee.
Mimi kwa majina naitwa Engineer Kevin. Nimesikia vile watu wameongea wengi zaidi.
Kama mmebebwa kama tishu, mnatimua alafu mnatupwa. Raundi baba yenye ameamua kuweka pamoja 2027 tusimame na George Natembeya, Yesu Mwokozi ataokoa Waluhya.
kabisa.
Asanteni.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you.
Watermelon.
Wewe nataka kusema nini?
Asante Mr. Speaker. Nikisimama hapa kwa majina najulikana kama Evelyn. Nikisimama kwa opposition. Mimi nashukuru kijana wetu Natembeya kwa kazi yenye umefanya, Umepambana mpaka penye umefika hapo.
Ongea kwa sauti.
Na kama mimi Mluhya naweza sema 10 bila break kwako, na tunaweza sema hivi tuko nyuma yako. Ikiwa nyota yenye Pastor Ezekiel anasemanga inaweza nyeshea kwako, wacha ikunyeshee na upate huo uongozi na utuwekanishe Waluhya wote pamoja.
Kabisa.
Tunakushukuru kwa ile kazi yote ambayo unafanya, wote tuko nyuma yako. Kama mimi naweza sema Mr. Ruto, tulikupatia kazi na tukakupatia kura, lakini hatuoni kazi yenye unatufanyia. Juu hata saa hii ukiangalia masomo yenye watoto wanasoma, kama sisi wazazi tunaumia Ukikuja ukiangalia mara masomo yenye umeweka saa hii nasikia umetoa tena umerudisha masomo ile kitambo.
kabisa kabisa.
Sasa sijui unapeleka wapi watoto?
Ruto tawe.
Kwa hivyo tunaweza sema kama sisi watu wanatembea, Ruto tawe.
Ruto tawe.
Tunarudia tukisema Ruto tawe Tunasimama na Anatembea na timu Wanyonyi,
kabisa.
Siku zote.
tukijua nyinyi ndio muko kama vijana wenye wametosha Kenya, na tutawaunga mkono kila mahali penye muko.
Kabisa. Kabisa.
Nafikiria hata penye mmekuwa pale mlimani tumekuwa pale, na bado tutakufuata kila mahali penye uko.
Kabisa.
Tuko nyuma yako, usichoke.
Basa.
Saa hii wewe umesimama kama mwanaume, ule kijana msinde, kwa Luhya tunaitwa msinde.
Kabisa.
Unafika hapo mahali pa kutairiwa.
Ndio hiyo.
Nataka ukifika wakati wa kutairiwa ushike hiyo kijiti na usimame kama mwanaume.
Monianga, akie monianga. Ndio hiyo.
Sisi tuko nyuma yako na usichoke.
Kabisa.
Usituangushe.
Ukisema hivyo tuko mbele yako, wamama wote wa Jacaranda, na tuko na wewe pamoja.
Mbaya sana.
Tuko na wewe pamoja.
Pamoja.
Hatukuachi, hatukuachi, hatuanduki.
Hatukuachi. Tuko hapo.
Tuko nyuma yako.
Tuko nyuma yako.
Timu Wanyonyi, na wewe pia uko hapo nyuma.
Timu tuko na wewe.
Tuko na wewe, tunakuangalia macho yako.
Tumekuona.
Na tunajua nyinyi ndio vijana wawili wenye wako mbele.
Mwambie.
Tuko nyuma yenu. Simameni imara. Hii serikali tumeifuata, lakini hakuna mahali penye tunaenda nayo.
Sawa, mtu mwingine.
Kwa hivyo saa hizi lazima tuangalie penye tunaenda mbele. Hatuwezi fuata watu wenye hatuoni uzuri wao. Tumechoka na kunyanyasiwa.
Sakaja ende home.
Kama sisi wamama tumeumia, na saa hii tunasimama kama wamama Jacaranda, ambapo tukisema Sakaja aende nyumbani, na ukikubali hata Ruto aende nyumbani.
Sana. Sakaja ende home.
Nikifikiria mtu akisema ati 10 bila break na watu tunaumia. Ukienda kwa uniform imepanda, ukienda kwa vitabu zimepanda, school fees tunaumia.
Ruto tawe.
Alafu mnatuambia ati Ruto 10 10 bila break.
Ah, Ruto tawe, Ruto tawe.
We mjinga sana.
One time, one time, one time, one time.
Mimi nasema ni one term. Mbarikiwe.
One time.
Kabisa. Simameni tu hapo.
Sawa, tokeni hapo.